For me, even Eddie atanichagulia mwenye ndapenda. I'm mature enough. Even my parents will not decide mwenye atanimarry. Even pastor mwenye ataniombea. Relationship is feelings. Yes guys. Hi guys, hi my people. Welcome back to my YouTube channel. As you know, today we are going to use only English. Yeah, today I can't speak Kiswahili because the person we are having here is from South Africa. And you never know, I can use Kiswahili, he may think we are going to sengenya him. So today guys, our director went there, South Africa, and he came back yesterday night. Na yesterday night vile alirudi hivi tukasema acha tupige sherehe kidogo tujinice. Tukapiga sherehe hadi 6 morning. Hakupumzika. Today we have slept until saa 9 ya mchana. Lakini mnaelewa, si mnajua fatigue na overhead, headache, kila kitu, tukasema acha tulale tusikose usingizi. Tukazima hadi saa 9 ya mchana. But mimi si kuzima, nilikuwa na kaumbero yangu inaniuma. Mbona sikuuliza Eddie hii airport, sikumuuliza hii, lakini that time singeuliza because I was busy showing Kenyans we have a certificate. Say my man.
Amen.
Lakini jana watu wengi waliona tuko na certificate.
Eh.
Na baada ya marriage, sikutapata marriage news. Hi guys, my Facebook is married. So guys, today I have my director. Alienda South Africa. Mimi nikafikiri ilikuwa, unajua sijuangi South Africa iko East Africa.
Siko South Africa.
Au ulienda nje ya Africa. South East Africa. Sasa tuko wapi? East Africa.
South Africa.
Ulienda nje ya Africa.
Nje ya East Africa.
Oh my God, congratulations. Vile mimi nasema mimi ni mrembo East and West Africa, kumbe sijafika South Africa. So guys, wacha mahali nilikuwa nimeandika East and West Africa and vuta.
Eh.
I'm beautiful not only in East Africa but also in South Africa because my director went there.
Eh. Bas.
How was there by the way? How was there?
Ilikuwa amazing.
Alafu sahau kutuambia tuliona umepata chombo mpya.
Ah, kwanza we ni mtiaji.
Si mtiaji. Mara ngapi nimekuambia tufanye TikTok challenge mpaka ile ya hivi? No, nikakwambia tufanye hii.
Eh.
No.
Eh.
Oh, I'm a mature man. Tumeenda siku nyingine kudance nashika mikono yako ukasema no, I'm recording. Only one girl from South Africa akachanganya director wangu. Ndio jana ulikuwa una dance kama bata imepotea tukiwa mahali.
Hapana. Sikia. Sikia kwanza, sikia kwanza. Hiyo video wewe ulianza kuchachisha.
Yes.
Vile nilipost tukiwa kwa airport tukasema na ukirudi umake sure umerudi na mzungu.
Mzungu, yes.
So mimi nikaenda tu ile time yenye sasa kulikuwa na siku yenye tulienda hapo tunajibamba, ilikuwa cultural night. So tulikuwa tuna dance hapo, kulikuwa na artist wa South Africa hapo, walikuwa na band.
Yes.
So si tulikuwa tuna dance.
Yes. Mbona unge dance na Pretty Vishi?
So si tulidance na Pretty Vishi.
No. Jackie wa Tumbili alikuwa hapo, no.
Niko na videos. Niko na videos. So niko na videos.
Mzungu, ehe.
So venye tulidance na huyo dem, karibu niseme jina yake nikajua utakuwa unaitumia vibaya.
Yes.
So vile tulidance na yeye,
Anaitwa sijui ni aluminium al hiyo aliniambia jina yake. Inaitwa al need al kitu kama hiyo, ni hiyo hiyo tu aliniambia.
so nikasema juu Jackie alikuwa anaturecord, nikasema wacha nitume kwa group ile kukuchezea. Mimi nikatuma nikalala.
Yes.
Asubuhi naamka hivi naingia TikTok napata ushaingia vile vile unapatanga notifications 99 plus na sijapost kitu. Naingia hivi napata 99 plus notification na sijapost. Kuingia.
Okay, aha.
Kumbe umefanya utiaji yako hapa ati ni nani alipost?
Si mimi nilipost. Mimi hata simu ilijifinya na ikaweka hiyo sauti.
Ikaweka kila kitu hadi Instagram, hadi Facebook.
Ikaenda. Yes. Mimi sikuwa na kuexpose.
So in short that's one of my friends.
Yes.
By the South Africa unajua kulikuwa na watu from 30,
Ati ni short who ati is one of
one of my friends.
come again.
One of my friends.
Come again.
Si ni one of my friends. Ndio nakwambia, unajua huko kulikuwa na watu kutoka 31 African countries.
Yes. Na ukadansa mmoja.
Hapana, nilidance na wengi, nilidance na wengi.
One. One. Kila mahali ulikuwa unakaa, hata ukienda kwa video ya Jackie amepost YouTube. Wewe tuna kale kadem, mmefuatana, mmefuatana, mmefuatana.
Hapana.
Yes.
Sasa acha nikwambie vile.
Hapana, vile ulikuwa una smile nilijua mimi tukiwa na wewe kuna ile smile ya utiaji. But vile ulikuwa una smile god damn. Alafu najuanga new relationship ukikaa na new wako hivi hata unaogopa kupumua na nguvu asisikie.
Kwa call.
Acha nikwambie vile wewe ni mtiaji kwanza.
I know myself.
So ukapost hiyo video.
Yes.
Alafu unajua unajichanganyanga sana. Kwanza jana ulisema ati yo nilienda sikuwa na kuvideo call. Alafu tena unajicontradict unasema ati nilikuvideo call ukaniona nikiwa na mzungu, so which is which?
You didn't video call me. Jackie ndio alini video call kwa simu yake.
Ah, si niko na simu yangu hapa naweza kuonyesha.
I swear. Hey, ni Jackie alini video call. Jackie kuni video call. Alafu nikiongea na Jackie. Jackie akafanya hivi kamera kidogo. Si ulikuwa umekia msichana mkono hivi, yule mzungu. Haya, niko na screenshot.
Si ndio hii simu yangu hapa.
Niko na screenshot. Jamani, fundi chombo mpya anaitwa Videolite. Hey! Hadi mme video call ukiwa Kenya jamani.
Ati ngoja, kwani Fidelite umemwona wapi? Bedhi, acha nikwambie, unaona huyo anaitwa Fidelite. Fidelite ndiye madam mwenye aliniinvite kwenda South Africa.
Alikuinvite na video call.
Hapana, like
Oh, nimeona tunauliza.
huyo ndiye madam mwenyewe aliniinvite, by the way, on a serious note.
Bosi.
A very amazing lady, hata hatuja meet bado, but ni mpoa sana.
Thank you so much. Wacha nimwambie hii. Anaitwa Madam nani?
Fidelite.
Madam Fidelite, may God bless you. Thank you so much for inviting.
Na ni fan wetu mbaya.
Thank you so much for inviting my director. In any chance this year, any meeting, kando na South Africa, muinvite kila mahali ndio tupate nguvu ya kumchamba na tunampenda. Hey, I was there. Hebu sasa tuelezee process ya kutoka hapa. Ilikuwa flight yako ya kwanza? Juu nimeona hiyo ndio stamp ya kwanza.
Hapana.
Yes.
Unajua sisi watu tulianza kutravel kitambo, hata mapassport zimejaa nini nini.
Yeah, I know. Yes.
So ilikuwa on Feb date 8. So ya tarehe 8 nilipata message kutoka sasa kwa Madam Fidelite.
Valentine's. Tarehe 8.
Hiyo time sikuwa najua ni Madam Fidelite. So nilipata message ilikuwa inasema, "Hi Eddie, my name is Fidelite and I work at Afrodad organization. We have a capacity building initiative for journalists, mainstream social media and creative that happens in March every year. This year it will be hosted in Johannesburg and I would like to invite you. Date 25th to 27th March, fully sponsored. Why you? I like your creative mind and after training perhaps we can work on a socio-economic project."
Oh, wow.
Akanitumia link hapo. But sasa mi sijui nini ilikuwa kwa akili yangu. Hiyo message yani nilisoma hivi nikaona it's too good to be true.
Yeah.
So hata sikujibu, nilisoma hivi nikaipita, ikaenda, hata sikujibu, nikalenga.
Ukalenga.
Imagine. Si unaona hii ilikuwa tarehe 8 Feb.
Imagine ukamlenga.
So tulikuja kuongea naye tena date 18 March.
8 March.
So kumbe ilikuwa serious. So apparently ali reach out kwa wasee kadhaa wenye wako around mimi, sijui mbona haku reach out.
Lakini si umelearn kitu.
Aliona hautasoma DM. Gani?
Usiwahi lenga message.
Ni vile unajua sasa, si wewe unajuanga kuna message kai zinakujanga za watu wenye wanataka kupita na akaunti yako.
Yes.
Kwanza sasa the moment niliona link hapo, so hata siku click hiyo link.
Oh. Oh.
Ninge click ningeenda nione hiyo website nione ni legit, but I didn't. And then pia nikajijazia nikajiambia if it's serious atanitafuta tena.
Yes.
So ali reach out kwa wasee kadhaa, ali reach out hadi kwa Baba County, aka reach out kwa Jackie juu Jackie yeye wali apparently wali communicate.
Yes.
Yeah, so last hiyo 18th ndio akanipigia akaniambia ni true story by the way.
Alafu mbona kureach kwangu?
But bado unajua mimi wewe si labda aliona uko na message mingi.
Oh.
Bado mimi sikuwa naamini. Hadi nilikuwa tuna mjibu zile za nilikuwa that's what wewe sikukwambia. Nilingoja until vile niliona sasa ticket. Ndio hiyo ticket.
Sasa mbona kuniambia? Mimi singetangaza.
Ah, wewe sasa wewe.
Ningeambia nani? Mimi ningenyamazia.
Wewe ungeshika kamera.
Siri ya mzungu si nimenyamazia. Sasa mbona nitangaza?
Ungeshika kamera uharibu. So hivyo ndivyo sasa nilipata invite. So hiyo organization yenyewe inaitwa Afrodad. Afrodad inamaanisha African Forum and Network for Debt and Development.
Yes.
So inaongelelea vitu kadhaa about Africa as a whole, but sana sana ni about debt na development. So madeni hizi zenye zinawasumbua hapa Kenya, unajua Africa country ka zote ziko na madeni. So hiyo organization ina try kuangalia vitu kama hizo za madeni, how they affect Africans.
Sana sana Kenya.
Kuna vitu kadhaa yani, kuna debt injustice. Yani ni discussion serious but fun at the same time.
So kwa mtu kama mimi ilikuwa inanibamba sana juu ya hizo conversations zilikuwa hapo, zilikuwa zinani intrigue sana.
Yes.
So mi nilikuwa nimeenda one ni understand what the organization does, and then after hapo we try and see how we can create content around it to pass the message, because at the end of the day the goal is to pass the message ifikie wasee wengi.
Yes.
That's why huko hiyo, so event yenye tulikuwa tunaenda inaitwa Afromedi. Afromedi inamaanisha Afrodad Media Initiative. So ilikuwa na majournalist. So actually 99% ya watu walikuwa huko ni journalist.
But no, wa Kenya ama wa nje ya Kenya?
Kenya kulikuwa, actually hata Kenya kulikuwa na journalist wa mainstream, kulikuwa na madam anaitwa Jewel anawork na BBC.
No.
Kulikuwa na mwingine anaitwa Eric anawork sijui ni media station gani, but hizi international nini.
Ah.
And then kulikuwa na Jackie alikuwa na represent online media. So 99% ilikuwa ni ka wote almost actually ilikuwa ni journalist. Watu watu kwa journalist hapo ni wase kama watatu.
Wewe Pretty Vishi?
Mimi, Pretty Vishi na kulikuwa na mheshimiwa fulani wa SA. So sisi ndiye hatukuwa nini?
Huyo mheshimiwa ni mwanaume ama de?
Ni madhe.
Oh, inaeleweka eh.
So Pretty Vishi alikuwa ameenda juu kwa hiyo conference kulikuwa na part yenye about feminism and how women are affected by African deaths nini nini.
Yes.
So Pretty Vishi alikuwa ana represent hapo the ladies.
Oh, good.
Yes.
Sasa baada ya kufika huko, mahali ulilala after mzungu amekureceive?
Hey, hapana, sikureceiviwa na mzungu. So nilitoka Nairobi. Apparently hata kwa hiyo flight yangu kulikuwa na wasee kadhaa tulikuwa tunaenda nao. But sasa unajua tulikuwa tunajuana.
Wa Kenya?
Kulikuwa na madam fulani anaitwa Dr. Leila anawork na UN. Kulikuwa na kwa hiyo nini tulikuwa wasee kama wanne.
Wa Kenya?
Wenye tulitoka Kenya tukienda.
Oh.
So tukafika SA, ulikuwa unafika kwa airport unareceiviwa na mtu mwenye anafaa kupeleka kwa hoteli. Tulikuwa tunalala hoteli moja amazing inaitwa The Capital Empire.
Ulilala na nani kwa hiyo hoteli?
Si ni mimi peke yangu, si kila mtu alikuwa na room yake.
Ule mzungu alikuwa kwa room gani?
Sijui yake. Hata sijui.
Weza niambie ujui na ni si nilikucall saa 9 usiku mzungu akiongea hapo.
Sijui.
Aha, go on.
So tulikuwa tunalala Capital Empire, iko Sandton, Johannesburg.
Oh, ni kama tu Lavington ama Runda na Nairobi.
Na hapo bado ndio conference ilikuwa. Hiyo sasa hiyo ni kama like the prime place, prime. Actually hata tuliambiwa Sandton is one of the, not one of, it's the most expensive piece of land in Africa.
Wow. Huko ndio nda buy land.
Bas, amen.
Yes. Hii malandi ya Kenya ni very cheap bwana.
So tulienda huko tukajibamba, but mimi kitu ilinibamba zaidi ni apart from hiyo kulearn na kuget hizo ma insights,
Mzungu, ehe, nini ingine kakubamba?
nilibambika na hiyo kunetwork.
Network. Sana sana na ule mzungu.
Unajua kunetwork like saa hii ukitaka manzi, unajua there is power in networking.
Aki mule network. Eh. Yes.
Saa hii ukitaka kuenda Botswana, imagine niongeleshe mimi nitakupea contact ya Botswana.
Me I don't mi nataka kuenda America because me I want to go America because I'll stay there.
No, let me tell you. Sasa sikiza, that's why hata conversation kama hizo zilikuwa around hapo.
Yeah.
Do you know Africans, we don't even embrace our own, we don't know how rich we are.
Yes.
That's why mtu kama wewe unasema uko na dream ya kwenda US. But sasa among the discussions tulikuwa tuna have hapo ni what if Africans really understood the potential in us? Do you know Africa is the richest continent in the world
Yes, hata nasemanga hii ngozi yetu ni rich kwa wazungu. Yeah.
in terms of resources, in terms of hizo nini zote. So conversation kama hizo ndo tulikuwa tuna have. So and we need to believe in ourselves.
Yes.
Tukue Africa is our business.
True.
Sawa sawa.
Yes.
So wewe kwanza kaka, wewe ni creative, unaweza taka kuwa una collaborate na watu wa unataka kwenda mi niko na contact hadi ya Togo saa hii wewe. Unasema wewe unajua Togo?
Togo best yangu anaitwa huyu demu mwenye anachezea Kenya anaitwa nani? Anaitwa Dogo. Si amekuwa anacheza kwa hiyo country.
Bas.
I want to go Cameroon.
So niko na hizo hata Cameroon nitakupea hizo, nitakupea zote.
Morocco. My best friend pia anacheza mpira Morocco.
Nitakupea hizo contacts zote.
Yeah, mimi nitazunguka African country, yes, but I'll get married.
In the US.
And go, no, I'll get married in Kenya and go to US.
Uishi huko.
Benefit lazima tu nitoke na kijana wa Kenya.
Uende uishi huko.
US.
Utarudi tu.
Yeah, ndarudi. Yes. Ndio niwatumie malayo hapo TikTok.
So basically hivyo ndivyo kulikuwa mazee.
Good. We are happy for you.
Asante.
Pesa zako zinafanana aje?
Huko wanatumia rand.
Hujanionyesha. We, sungekuja na Sam. Mimi nikitoka Dubai si niliwabebea dirham.
Ulinipea mimi nikaona dirham yako mimi.
Nikiwapeleka dinner kwa hotel nililipa na mawe.
Hii, lakini unajua kama kuna kitu moja unaibamanga mili, unadanganyanga na confidence hadi mtu anaanza kujishuku ama ni ukweli.
Sasa unajaribu kusema mimi na Kasongo tofauti tu ni leadership.
Wallahi. Hii, Milly unadanganyanga na confidence. We,
Lakini si mimi nilikuja na dirham, nilikuja na dirham.
mimi sikuiona.
Nikaenda kuchenjia tao.
Mimi sikuiona.
Nilikuja na dirham nikachange ikakuwa kama 5000. Hiyo siku nilikupeanga tao, sasa ilikuwa dirham.
Ni vile ulikuwa ushai change.
So give pesa le, gift yangu. Ndio hii gift yenye nimeletewa guys.
Si hata ushukuru. Kwanza wewe ukitoka Dubai uliniletea gift.
Peace of mind.
Haukuniletea gift.
Nilikuacha at least huku si kukusumbua nikiwa Dubai.
Haukuniletea gift. At least mimi nimekuletea gift.
It was my first time. Mimi sikuwa najua Dubai tunatumia dirham. Hata mimi sikuwa najua kununua kitu, but sasa hivi vile tunaenda Dubai nitakuletea gift.
At least nimekuletea gift.
Yeah, hii ni gift yetu saa hii.
So ulikuwa umenisumbua sana na hii spray.
Hey.
So guys, this is one of the sprays that I use.
Sasa wewe niulize unarudi huko lini?
And she loves it.
Yeah, I love this one and yeah.
So amekuwa akinisumbua anataka.
Kuna mtu anaweza kuwa anataka kuni gift tena. Napenda hii na Tom Ford. Yes. Na Bosi na Gucci.
Unapenda zote?
Hizo ndio the most, plus this one, the most expensive perfume. Na nanukia vizuri.
Umeifungua vibaya, inafaa kunini? Usitoe hivyo.
So ngoja tufundike tena ndio tufumale. Alright, yes.
So hii unainini hivi, inafunguka hivi.
Inafunguka kama nini? Inafunguka kama nyashi, si ndio? Haya, inafunguka vizuri.
Alafu sasa ndio
Na ndu.
unaitoa.
Viki nisikupate kwa hii.
Nitaenda nayo shule. Ai. Nitaenda nayo. Ah.
Inanukia vizuri. Nusia, good.
Yani
Inanuka poa jamani.
Aya.
Nanuka poa, nanukia poa.
Otherwise wewe ulikuwaje? Mimi nakwambia sasa tukiwa AC, sasa acha tuingie kwa udaku.
Oh, yes, Mombe.
Wacha sasa imefika sijui ni day 2. Wacha Wakenya mwanze kutuserve chai.
Chai ni kumu.
Tulikuwa huko South Africa, naangalia hivi tuko kwa meeting.
Yes. Ghafla bin vu.
Lakini naona Jackie tu
Bosi.
kuna new episode.
Bosi.
Unajua sasa ilikuwa kama series.
Bosi, bosi, bosi.
Mlitupea chai but ni sawa.
Bosi, chai ni mingi, chai ni mingi.
Mlitupea chai manze.
Chai ni mingi. Chai form ni kamama.
At least mlitufanya hatuko feel bored.
Chai ni mingi na bado kuna tena chai ingine, chapter zingine.
Wacha.
Chai ni mingi.
So at least hiyo ndo kitu yenye nilikuwa najua.
Yaani ukitani hivi chai, ukitani hivi chai, ukitani hivi chai, ukitani hivi Janeko tena na Cindy wamekosana.
Chai. Chai. Chai.
Tena ameexpose bwana mwingine. Ukitani hivi Cindy anasema bwana yake anavaa kama wale Wayahudi wenye walicolonize Kenya. Ukitani hivi anabenda na kwa wife wake. Oi, ukitani vile asubuhi anabenda amekuwa live tukaona kwa wife wake bila filter kwa ndudi. Ukitani hivi, hey, mama wa mama wa mama, yes.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, kuja. Wewe hiyo time nilikuwa wewe, kuna mtu alikukosea?
Wengi sana hao mafans, hao mafans.
Walifanya nini? Walifanya nini?
Kuna mahali wanapiga kura niolewe. Naona imagine napangiwa.
Ushapangiwa mzee. Hawajaelewa bado vile mambo ni ngumu kwa hii mtandao.
Guys, hamjaelewa bado. Mimi nashindwa mbona hawajaelewa. Me I have told them.
Lakini acha nikwambie. Mimi unajua najuanga mafans wako wanakupenda dating.
Sana.
Na sasa ile acha tu niwapee sasa advice.
Sure bet.
Unajua mimi siongeangi sana.
Yes. Yeah, yes.
But acha niongee hii.
Please. Yeah.
Mimi ningependa mafans wako waelewe wewe ni msanii.
Ndio hiyo.
Si ndio? Wewe ni msanii, uko na gift ya usanii.
Sana. Yeah.
Number one, wacha kwanza tu focus na hiyo.
Hiyo.
Hizi vitu zingine hizi za mtandao, unajua vitu zingine mi nasomanga hivi comments manze, nacheka tu, nacheka tu, nacheka tu, najiambia, why you guys, tu focus tu na hii kazi, tupige kazi.
Yes. Wanaweka mingi mingi. Mimi nikasema mahali kuna hata jana nikipiga video before ukam
Hata kuna time nilikuwa naona hadi wasee wanakutusi. Kuna time wasee walikuwa wanakuokota.
wameniokota, nimetroliwa.
Alafu unajua pia hatuonangi need ya kuaddress vitu kaa hizo, but ni juu sasa mtu kama huyo mwenye anakuja kukota, oh sijui nini, oh sijui nini, and then with time sasa ukweli ikianza kutokea tena, sasa wanaanza tena sasa nimeona wamerudi na advice zingine.
Yeah. Wamekuja na advice, baby you are very mature, you didn't talk. Baby nini?
But tu focus tu na usanii, hiyo ndio kazi.
Yeah. Hata jana unaona before kuja kuna video nilipiga nikasema kwa bed. Kuna time nilienda nikabeba mahali in one hour video ilikuwa 100K views.
Ukabebwa.
Nikibebwa in one hour 100K views YouTube. Nikashindwa, are these people supporting relationship ama my content? Na je nikiwachwa sasa ama nikiachana na relationship, do they support my content? For me I always say this one. Mimi mambo na ya wasanii kusema ukweli leo acha niseme nitoke. For me even if I get married, ndakuanga mimi peke yangu hivi online. Even my kid watakuwa out of online. Mi mambo na kutroliwa, oh mtoto wa mtu anafanana hivi. No. Na kuna time hata tukianza hiyo show yenyewe niliwaambia in a serious relationship nikiwa kule. Saa hii niko relationship yangu inaingia 3 years. Bado wananipigia kura kule.
Uolewe.
Uniolewe huko.
But ni sawa, unajua wase support different things kwa usanii ya mtu.
Yeah. Yes.
Unaweza pata tu kuna mtu tu yeye ukusupport tu juu vile una treat wazazi wako, anapenda hiyo aspect ya usanii yako.
Yeah. Yes.
So yeye ukufollow tu juu udem napenda vile yeye appreciate wazazi wake, vile yeye treat wazazi wake. Kuna mtu anakupenda juu ya comedy yako, stand up.
Yes, yeah.
Maybe aliona show yako ya kwanza Churchill Show akapenda hiyo na amestick nayo.
Ukweli.
Na of course kuna mtu anakupenda juu ya weekly show mlikuwa mnapiga na Obi, alikuwa anapenda hiyo chemistry.
Yeah.
So hiyo ndio kenye yeye anapenda. Na say what, at the end of the day ni mafans.
Yeah.
But sasa pia lazima sasa tujue kujua kwa life lazima mtu una progress, kuna vitu una move, unaacha nini nini.
Yeah.
So if you really support someone, aki move, mna move pamoja hivyo hivyo, na if something happens ni eti maybe kuna reasons.
Yeah.
So mi naweza sema tu wase tu wacha wase wa focus na kenye unawafeed, na mse akiona unafanya kitu it's because you have reasons as to why unaifanya, na akiona kuna kitu ufanye ni eti pia kuna reasons.
Yeah. Yeah. Yeah, yes.
Unajua one thing nimekam kurealize ni eti wase wengi wanakuanga na advice na opinions zenye ni poa, but ni vile hawaelewi the backstory, ni vile hawaelewi why some things happen the way they happen.
Yeah.
So yeah, maybe anaweza kuwa kona hey, hii mbwa imeamua aje. So yeye anaweza kuja na advice, ni advice poa, but ni vile haelewi mbona vitu. So guys, let's be lenient na wasanii, si demu wa Facebook peke yake, na wasanii wote tu to support content yao.
Yeah.
Of course kuna zile vitu zenye mtu akifanya zenye ni mbaya, hizo mcorrect, but hizo kumekea wase decisions to hold kidogo.
Yeah. Wanakuja wanaokota hadi director wangu, hata Swing. Swing anaingia inbox anaambia date baby. Swing, yani mpaka Swing ananiuliza jamani surely. Sasa mimi nikikuja kukaa na wewe kwako, si hao watu watakuwa wanajijazia.
Lakini unajua pia ni eti hawaelewi, we ni mtu mzima.
Right.
We ni mtu mzima.
Yes.
Ukiamua kudate mtu utadate mtu unataka.
Utadate. Ndio alafu kitu kingine nikawaambia kama Gray alikuja kuniona juzi, but Gray alisema nisimweke mahali popote.
Na ukiamua kukaa single utakaa single.
Time nilikuwa na bet hiyo game ya Arsenal na ile Man U. Gray ndiye alitumianga 20,000. Nikaenda nikapost, akaniambia jina yangu isiapie mahali popote na sura yangu isiapie. Nikienda sasa kumeet Alan Chesang saa hii ni post na yeye selfie. Unajua hata siku hizi mpaka waheshimiwa wananiambia ukikuja tu kwa ofisi ni kwa tu tunaongea kidogo, no camera. Jua watu then kando na kamera wako kwa relationship, unaelewa? Alafu napata wewe ni bibi ya mheshimiwa unaingia hivi comment, advice zote za mafans. Huyo ndio type yako, chukua huyo, wachana na huyo. Uko sure hata bibi mwenyewe ata trust na mabwana zao. Na mimi I work with men 99%. So guys, mimi mwenyewe ndio nikiamua siku ndaamua na mimi sitaamua, hii nasema leo. Mimi mwenye na date Sitaimweka kwa kamera. Na mimi sina mbio ya wasanii kucompete nini.
Na hata labda udate pia.
Na hata labda si date. In fact mimi sasa am busy nashughulikia my bright future. Ndio mmeletenisha Omari juu, mmeletenisha Omari.
By the way guys, kwanza Omar wachana naye kabisa.
Bana.
Omar is such a cool guy manze, mwenye ana mambo mingi tu.
Na ni very supportive kwa hii brand yetu.
Yaani sisi tunapiga tu shughuli.
Yeah.
We just trying to make the brand even better. So hizi siasa mingi tuache. Hizi siasa mingi tuache.
Imagine.
Tupige tu kazi.
Wanaenda kuokote sasa hata message zingine wakamtext jana. Oh, Omar. Omar alikuja kwa kamera, mmemfusi amekuja kwa kamera kidogo akasema tena. Sasa guys, baby ameamua kuwapima akili sasa amlete kwa kamera. What do you want guys?
Hapana.
Acha niwaulize saa hii Eddie akitoka karibu yangu, Swing atoka karibu yangu, Omar atoka karibu yangu.
Hapana.
Mtanishoot. Mtakuwa mnanipea idea. Kila timu hata Flaco hata Krezkena wako na timu. Wako na timu nyuma yao. Na hiyo ndio timu yenye nahitaji. So guys, me my wish to my prayer ni msupport tu content. Hivi vitu zingine ujanja ingine ya maisha mwachane nayo.
Yes. Hata vitu zingine zenye pia zenye maybe unafanyanga wanafaa waelewe pia ni content.
Ni content, ni content. Mimi naweza amka hivi niende niite Jimal Rohosafi.
Ni content.
But in real sense I know Jimal is married. Nikienda na joke na Luru, in real sense ako, yani for me nafanya tu for fun, for content. Si nikikaa hivi sasa hivi mnanipigia kura niende niolewe mahali. For me, even Eddie atanichagulia mwenye ndapenda. I'm mature enough. Even my parents will not decide mwenye atanimarry. Even pastor mwenye ataniombea. Relationship is feelings. Ni mimi mwenyewe ndakaa hivi chini ni decide ni nani ndio nitaingia naye kwa relationship. Juu mimi mwenyewe ndakuwa nimeangalia. Wewe unaweza kuwa unaangalia Eddie, lakini mimi sipendi tabia ya Eddie. Unaweza kuwa unaangalia Eddie.
Ah, unapenda tabia yangu wewe, wacha.
Kwa mfano, nasema kwa relationship. Mimi na in fact time nitakuwa nachagua mwenye ndaolewa naye because mimi my first rule, siwezi ingia kwa marriage without wedding. Sasa kuna vitu wedding tena itafanyika na wedding yangu lazima president ata attend.
Ndoa.
So sasa nang'ang'ana kutengeneza maisha na pesa. Sina, you can't chase two things at a time. Nakimbizana huku nikimbizana huku. So mimi time ya kufika ya kuchagua mwanamume mwenye atanioa, kuna character qualities, qualification, character yenye nitakuwa naangalia. Sasa yenye mnanichagulia, mimi siko, nimewaka na mabosi wengi. Nimewaka na mabosi wengi, naenda kwa Lendrix show, narudi naenda kwa Chesan kwa nani. Sijawahi kuwa na tabia ya kudate boss wangu. Sijawahi. I respect my bosses. Ndio maana nakuanga free.
Na hivyo ndivyo kazi inafanyikanga.
Ndio maana nakuanga free na men because mimi naweza enda kukaa na bosi, wanaweza nitia kazi. Siwezi fika huko nikuwe na tamaa. Juu kusema ukweli, kama kudate boss ingekuwa kudate boss, kuna boss Kenya hii saa hii kama ingekuwa nasema kudate boss, hata wewe ningekuwa nimemwambia bosi. Bosi, nikuwa mpanga kando, but sinanga hiyo. Sinanga hiyo. So guys, msikuenge tu na hiyo intention. Kila kitu ni mapenzi, mapenzi. I'm still children.
Yes.
I want to be called Madam Boss. Sasa mimi ni bibi wa tajiri mdogo. Si hata bibi wa tajiri mdogo. Mimi acha niseme kama Diana B. Alisema si bibi wa tajiri, yeye ni tajiri. Mimi nataka niitwe Madam Boss kama ako the coming years. So sasa na chase dream, na chase. Na chase dream.
So wasi, I think kuna vitu mingi sana zenye unadu, zenye wase wanaweza support other than hizi vitu za relationship.
Yes.
Like kama saa hii tunafanya vitu mob, yani manze tunafanya content, tunafanya adverts.
Yeah.
Kwanza saa hii sasa tumerudi na moto.
Moto fire fire. Kuna hii masupport za masanitary towel.
Saa hii kuna initiatives, kuna
Kwanza hiyo ndio girl child mnafaa msupport sana juu tunataka kusaidia girl child. Hata in fact kama mimi sasa ati nikuwa kwa ma relationship, nienda kuongelesha girl child kwa mashule. Ndaanza aje, ndakuwaje role model wao? So tuna focus na vitu kama hiyo hiyo.
Focus na hizo ma initiative, kuna hiyo ya sanitary pad. Kwanza kuna fan mmoja mazee aliwakilisha pale.
Na nilikuwa nasema mimi nataka tuende Lodo.
Alibuy pads box 27. Do you know 27 boxes hiyo ni how much? She spent almost 100,000 kubuy hizo maboxes.
100K. Hey! Kudade.
Hata hatujaziendea bado juu tunaangalia mahali pa kuzieka juu ni mob.
Pakuzueka, yes.
So like we need people who support such initiatives. Like wase kama hao wanafanya hizi dreams zinakaa reality, unaona?
Yeah.
Kuna initiative ingine ya restoring lost smiles.
Yes.
Yani through you guys, through our influence na hiyo grace yake tumemanage kupeleka Domi akafanyiwa his first surgery na imekuwa successful.
Surgery, yeah.
Vitu kama hizo za kuimpact lives, kuchange society, hizo ndo vitu zenye tunafaa kuwa tuna focus, hizo ndo vitu zenye tunafaa kuwa tuna share more. Hizi like mimi hakuna kitu yenye itawahi ni bamba kama like we are doing such a noble cause na hiyo ndio kenye wasee wanarishare, yani hiyo ndio kenye wasee wanachangamkia kusupport.
Yeah. Wanachangamkia.
Juu hizo sasa hizo ni vitu ziko beyond you. Unajua sasa hata tukisupport relationship yako, hiyo ni yako.
Yeah.
But if unafanya initiative kama ya kuchange society, CSR nini, hizo sasa ni vitu ziko beyond Dem wa Facebook, and that's what we need to embrace and support even more.
Yeah, hata hiyo ndio saini nakimbilia. Hata nikiwa na Jimalo Rosafi aliniuliza mo, nikamwambia bosi, for real mi nataka tu ni support girl child. Hata alinifollow Insta, alinifollow aende apitie mwenyewe juu nilikuwa nishampea information. Oh, I share with girl child nini nini. Akasema iko kwa page yako. Juu unajua watu kama hao unaweza fikiri unawakona. So Jimali akanifollow Instagram, akaenda akaangalia, akaniambia anytime you need a support, kuja kwa ofisi tuongee. So guys, at least tuna change maisha ya wanawake. Mimi sasa hivi tunataka kuona ni wanawake wengi wanaingia industry. Unajua kuna demo alini DM akaniambia vile unatroliwa hata mimi nimeachana na TikTok. Akasema nilikuwa nikuwe comedian kama wewe, lakini wacha mimi nitoke. So na unajua 99% wenye wanatroll ni ladies. Sasa ladies, sasa ndio tungekuwa tunafurahia ukiangalia kwa industry yetu. Hatufiki 10 ladies. Tuko kama 5 peke yake. We need more ladies. Angalia wanaume vile wameshikana. Sasa hivi wanaume wakiweka mashow. Ukiona Kabugi wanaitana kina Edibutita, ukiona kina Sleep David kina wanaitana kina Jesse, kina Jasper. Unapata sisi ladies hatuwezi supportiana. Unaona dem mwenzako ana trend bado unampiga vita. We need to support each other. Hii utajiri haikujangi na kusukumiwa na wazazi. Utajiri inakuja na bidii na support. So guys, tusapotiane. Mimi tu my wish ni hapo kwa content. Mimi hata mkitaka nivae suti kama ya DJ Shiti, niingie kwa basi nihubiri na Eddie ya record na mpost. I'm ready for it. Mtu support, msipashe watu kama saka yangu, watu ni wapole, mtiaji ni mmoja na ni mimi. Mkipasha Eddie, Eddie anitoroke jamani. Nyinyi mna leo mnasifia Eddie, kesho mnampasha. Akinitoroka hii kamera, we need sako na bado tuna grow, tutaleta watu wengi, tutaleta watu wengi. Wamekaa chini hadi wakanipangia manager.
Akasema manager ni nani?
Ati ni mpole private. Watu wakasema huyo ni Omar. Kuna vitu hatuwezi sema kwa hii role, tuwezi sema role Omar ana play, tuwezi sema yenye Eddie ana play, tuwezi sema yenye Swing ana nini. But guys, I have a team. Wacha tu niwaambie leo ukweli, I have a supportive team. Mkiniona natoka nienda mahali na shine nasimama kwa audience hivi, nimepangwa sawa sawa na timu yangu. Anybody mwenye unataka kutroll kina Eddie, vile tu mimi niko tu sawa juu nimezoea trolling. Lakini once umetroll Eddie, Eddie aone hii brand ya Dem wa Facebook inatukana wai na anaweza jitoa. Akishajitoa, wewe utajitoa hapo, but the end of the day my brand itarudi chini. So wale matrollers, mnitroll mimi, mwachane na sako yangu. Kama ni aje kababa.
Ni kweli.
Mimi nimezoea. Hii mtandao ati nitoke je kutroliwa. Na sijanunua G-Wagon, sijanunua V8, sijahamia Runda, sijanunua mashamba Kitale, sijaitwa first lady. I want to be rich. More rich.
So guys, keep on supporting this amazing brand.
Yes.
Tuendelee kupush. We have so many plans in store for you guys. Saizi ideas ni mingi, tutaziimplement tu polepole as time goes by, mtaziona. But the main thing is keep on supporting. Unajua uzuri mafans wako wanajuanga wenye wanakusupport, wanakusupporting ile like 1000%, yani if they are in, they are in.
Serious, yeah.
So thank you so much, and you guys are the reason as to why you keep doing what you're doing. Na God bless sana.
Yes.
With the time tutawapea mtaratara vile tunaenda, but nyi jueni we have so much in the pipeline for you guys, and
Yeah.
lazima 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 iweze, si ndio?
Yes.
Asanteni sana.
Yeah.
Mambo ya mzungu ilikuwa kipindire, usisikize, msifuatilie huyu.
Nikipindire, hata mimi ndio nilipiga kipindi. By the way, director wangu walisema nilikusifia na nikakuchamba. I have the most respectful, very humble. Ananga madrama. Mimi angekuwa na drama, mimi na drama hatuendani. So nilikuwa namsumbua hiyo day hata nikipost. Akari najua alikuwa amesahau kututumia kwa group ile ya view once. Vile ilianguka hivi hadi akadelete. Mimi nilikuwa nishaingia TikTok. So nilikuwa nimpime pia nione hadi atanikasirikia aje nini nini. But huyo demo walikuwa nao kwa same meeting. So si kafisi na si kamaraya.
Very nice.
Lazima tu ilikuwa nikusumbue kidogo. Nilikuwa nimekumiss.
So,
Nikasema ndio nishike attention yako.
na mbona unasema ati siko kwa video call? So which is which?
Ulini video call lakini nilikuwa ndio nishike attention yako. Niliweka hivyo na nikalala na nikatoka online.
Nikaweka flight mode.
Hivi hata sikuona manze, mimi niliona asubuhi.
Asubuhi Omar ndiye ananipigia simu ananiambia, "Mbona umeposti? Unajua unapost wewe unaamka tu unapost hadi na demu huko kwa." Nikamwambia sasa ni du, si nimekuwa na mpima, mimi nita delete aje na kila mtu ameshare. Akaniambia sasa mbona unaweka chombo mpya? Nikamwambia Omar, fanya hivi. Edi amesema aje kwa group. Edi anasema sasa ilikuwa uchome. Nikaingia kwa group saa 7 na kale ka emoji kangu ka juice. Lakini it was for fun. It was for fun. Sometimes seriousness kwa maisha haibambi.
Ni kweli by the way.
Kuna mtu alinikosea by the way.
Alifanya nini?
Story ya Kasarani hiyo.
Oh, hiyo walisema ya Nyayo, wanasema ati ulikatazwa kuingia VIP.
Ya Nyayo. Ah. Jamani, na gari yangu nilipark VVIP. Yeah.
Jamani. Ah, sasa hata nimesahau. Unajua hiyo story niliona nikiwa hadi ni by the way, unajua nilieditia umbea South Africa. Ilikuwa aje by the way?
Yeah. It was kama ni kuedit umbea.
Eh? Eh.
Next utaeditia Dubai. Sema amen.
Very nice.
Kama ni Kenya na kusumbuanga, utaeditia nje ya Kenya.
Very nice.
It was good. Kila kitu ilikuwa BA vile uliedit, everything was good.
So hadi sasa nilikuwa naangalia, unajua hiyo video ya Kasarani ya Nyayo.
Nyayo.
Wase walianza kuipost sijui ilikuwa Monday ama ni Tuesday ndio huyo msee alinini.
Yeah.
So na umbea yetu tulikuwa tushaishoot on Saturday, on Sunday.
Yeah.
So mi naangalia maze sasa hii issue kwanza hadi nikachukua tu ile video yenye ulikuwa umefanya nikakata ndio nikaiweka hapo kwa umbea. But guys, by now mnafahamu jue kuna wase like hizi vitu sisi so far tumezizoea. Like msee tu anataka tu mkipatana na msee hivi atakurecord tu aende aeke story juu anajua itaenda apate likes and clicks.
Yeah. Attention. Yeah.
Na hata mimi hata naweza kwambia hata watu kama watu usirespond.
Ah, siku respond, unaona?
Juu sasa ukirespond ni kama unampea more attention.
Siku respond.
Juu kuna watu tu wako hivyo. Ni mara ngapi hata unatembeanga tu hivi unapata tu mtu tu ako na simu tu hivi anataka tu kukurecord tu.
Ana kurecord eh.
Alafu anakurecord ni kama akurecord, alafu unaenda unapata na video kama hiyo TikTok, and then Kenya ameandika ni kitu irrelevant kabisa.
Ameandika kitu eh.
We hata ulikuwa tu shughuli zako, ulikuwa unafanya nini? So it happens. Na lakini sasa pia mtu mwenye anaamini na hadi ulikuwa umepost videos hapo ukiwa hiyo VVIP.
Mimi I was there, nilikuwa pale, then Mariga akakaa. Mimi nilicheza naye. Time nilikuwa footballer guys. I was a footballer. Marcela ananijua, Olunga, Victor Wanyama, Mariga. Juu nilikuwa captain wa Transfer wa Bungoma Queens. Meeting zote zenye tumekuwa tunaenda za Premier League nimekuwa na Mariga, Victor Wanyama, Marcelo. Ndio maana mimi football iko kwa damu. Hata kesho niko Nyayo na nimelipa VVIP ya FC Leopard na Gor. Kesho you'll see me there. So time nilikuwa napanda hivi nani Mariga alikuwa anakaa. Alafu najua kwa heshima ya sports, Mariga ni big deal. Unaelewa? Juu yeye alikuwa star, alikuwa anachezea hata hiyo timu yenyewe. So nikarudi nyuma nikagotea Mariga. Nilikuwa mimi sikuwekewa nini ya mkono, juu nilichukuliwa na makarao akaniambia nipeleke VVIP. Kufika hapo hivyo karao akaniambia acha ende angalie kiti. Unajua watu wangapi walikuwa wamelipa? Bram Karamoja alikuwa amelipa, Alnur alikuwa amelipa. Nikafika hapo tena Jimal akaniambia unikunulie jezi ngapi? So mimi nikasimama hapo na mimi nimezoea mpira, singejificha, ati nimefika nijifiche ningoje niangalie VIP. Nika face girao coach game, juu game ilikuwa inaendelea.
Lakini unajua at the end of the day hizi vitu ni sawa. Basi acha tuseme basi ulikatazwa kuingia.
Eh.
What's the problem?
What is the problem now?
Ni watu wangapi hiyo field ilikuwa na watu 20,000? Ni wangapi walikuwa VVIP?
More than.
Ni kidogo sana. Si pia wewe ni binadamu tu. So mbona wewe ni eti tu mtu unapata tu mtu tu kuna story, kuna narrative tu anatry ku drive, but it's okay.
Yes. Kwanza alikuwa anaongea vibaya kwa hiyo video yenyewe.
It's okay, it's okay. Unapata tu mtu kama huyo tu ni mtu tu yeye hata unamjua, hata kuweka face, hata kuweka face kwa hiyo video.
Hata mimi simjui, hakuweka face, aliniweka tu.
So vitu kama hizo ni kawaida.
Yes.
It's normal na wakwende.
Wakwende haters.
So thank you so much guys, keep on subscribing.
Yes.
By the way, hii channel inafaa saa hii ifike kama 150,000.
Keep on supporting us.
We have a lot of shows lined up for you guys. Like for the past kama 3-4 months, hiyo ilikuwa sasa ni planning stage. Sasa tunaingia kwa implementation stage. So vitu mob zinakaa manze. Subscribe hapo.
Hii pad, hii jupadi ni mingi. Roho yangu inatamani sana.
Unataka kwenda Lodwar?
Si ati natamani Lodwar. Nimeona wasichana wa Lodwar, mimi hufuatilia video mingi ya wasichana wale wa Lodwar. Kama unapata food ni stress. Uko sure pad wana afford? So nimekuwa nakuwa nafikiria hata kama uko Lodwar na unaona hii video, mimi nataka next project Niende Lodwar, nibebe box kama 20.
Utapanga.
Tuende nayo kwa ndege Lodwar.
Eh.
Tufike tukae na wale wasichana tuwapatie sanitary towel, tukae nao tujinice. Tukitoka tuende place at least tutatoka outside Nairobi.
Sawa, tutapanga kila kitu ni kupangwa.
Na niliona hata jana nilikuwa place fulani nikishoot, kuna demu akaniita, vile aliniona tu nashuka. Kaambia baby, msaidie pad. Lakini gari ilikuwa mbali kidogo, sasa ikabidi nimembaia. Yeah, nikambaia hapo. So guys, mkiniona hiyo hawezi record.
Hizo hawawezi record.
Hiyo ati demu wa Facebook amenibaia pad, hawezi record. Lakini achana nyumba.
Ah, si hata wao wenye umebaia, like hao watu wengine.
Si watu walikuwa tu hapo. Wa maself nini, but hawezi leta kamera aseme demu wa Facebook amebaia huyu pad.
Hii hawawezi record hiyo. Hiyo hawawezi record, hiyo hawezi record.
So mi kuna zingine ndatembea nayo kwa bag. Lazima tu wasichana wakuwe safe. Hiyo ndio mission yangu. For me nimeingia kwa industry na my aim ni kuchange girl child na kusupport girl child.
Bas. Bas.
Tuinuke. Kuna siku moja tutaamua tuweke tu girl child show pekee. Yaani tunaamua kama tunaingia KICC ni madem peke yake. Na sasa hivi madem kama 20 ndio wanapiga stage. Tunaita tu men wakuja washuhudie what a man can do, a woman can do extra better.
Bas. Na uliwaambia unataka kufanya stand up.
Stage. Siku ya birthday yangu. Kwanza tunataka kuunda ticket mapema. Yangu mjai hivi.
So plans ni mingi manze, like that's why nimewambia we have a lot of plans for you guys.
Yeah, lazima nipige stage.
We just getting started. So keep on supporting. Na God awa bless sana. The same love that you show us, may it be returned to you.
Yes.
Na wase wenye wanakusurround, wase wenye uko nao, where you're working, may you be shown the same love that you show us.
Amen.
God bless you and be blessed.
Amen. Be blessed. We love you guys. We love you, nigga.
Peace.
We love you, nigga. We love you guys. Riggy G amepita na demu ya.